الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 16 Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu usuli sunna ya Sheikh Rabi' bin Hadi Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: al-imanu bi anna al-jannata wan-nara makhluqatani wa hukmu man yunkiru dhalik, kuamini kuwa pepo na moto vimeumbwa, vimeshaumbwa vitu hivyo viwili, na hukmu ya anayekanusha hilo. Al-imanu bi anna al-jannata wan-nara makhluqatani wa hukmu man yunkiru dhalik. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: wal-jannatu wan-naru makhluqatani qad khuliqata, na pepo na moto vimeumbwa na vimeshaumbwa. Hivi ni viumbe viwili na vimeshaumbwa sasa hivi, kama jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala dakhaltu aljannata faraaitu qasra, niliingia peponi nikaona qasr, jumba. Dakhaltu aljannata faraaitu qasra, niliingia peponi nikaona qasr, jumba. Wa raaitu alkauthar, nikaona kauthar. Wattala'tu fil janna, nikaangalia peponi. Faraaitu akthara ahliha kadha, nikaona wengi wa watu wa peponi ni watu kadha. Wattala'tu fi nnar, na nikaangalia katika moto. Faraaitu kadha wa kadha, nikaona kadha wa kadha. Hii yote ni dalili kwamba pepo na moto vimeshaumbwa na vipo. Qala faman za'ama annahuma lam tukhlaqa fahuwa mukadhibun bilqur'ani wa ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anayedai kwamba pepo na moto havijaumbwa huyo amekadhibisha Qur'ani na pia anakadhibisha hadithi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ahsibuhu yu'minu biljannati wan nar, simdhanii huyo kwamba anaamini pepo na moto. Anayedai kwamba vitu hivyo viwili havijaumbwa, pepo na moto havijaumbwa, simdhanii huyo anaamini pepo na moto. Qauluhu waljannatu wannaru makhluqatani qad khuliqata kama jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dakhaltu aljannata faraaitu qasra. Kauli ya Imamu Ahmad, na pepo na moto vimeumbwa, vimeshaumbwa, ni viumbe viwili na vimeshaumbwa, kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliposema, dakhaltu aljannata faraaitu qasra, niliingia peponi nikaona qasr. Wakati wa Isra alipopelekwa Mtume wa sallam mbinguni, wakati wa Mi'raj, ndipo aliposema niliingia peponi nikaona qasr. Qala Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, Wa hadhihi min bashairi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, raa qasran min dhahabin wa indahu imra'atun tatawallau. Hii ni katika bishara za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kubashiriwa pepo. Hii hadithi hii min bashairi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, raa qasran min dhahabin, Mtume aliona kasr, jumba la dhahabu. Wa indahu imra'atun tatawallau, mbele yake kuna mwanamke anatawadha. Faqala, Mtume sallam akamwambia mwanamke huyo, liman hadha alqasru, ni la nani jumba hili? Qala lirajulin min alarab, jumba hili ni la mtu mmoja katika Waarabu. Faqala ana arabiyun, mimi pia ni Mwarabu. Liman hadha alqasr, ni la nani jumba hili? Qala lirajulin min Quraish, ni la mtu mmoja katika Makuraish. Qala ana min Quraishin, mimi pia ni katika Makuraish. Liman hadha alqasr, ni la nani jumba hili? Qala lahu hadha li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, jumba hili ni la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fa arada an yadkhulahu, Mtume sallam akataka kuliingia jumba hilo. Fadhakara ghairata Umara fastahya wansaraf. Mtume akakumbuka wivu wa Umar, akaona haya na akaondoka Mtume sallam bila kuingia katika jumba hilo. Faqassa dhalika ala Umar, Mtume sallam akamzungumzia hilo Umar. Fabaka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akalia, waqala awa alaika agharu ya Rasul Allah, hivi mimi kwako nitaona ivu ya Rasul Allah, ungeingia. Awa alaika agharu ya Rasul Allah, hivi juu yako mimi ninaona wivu ya Rasul Allah. Kwa hii ni bishara ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na ni katika mubashirina biljanna. Alkhulafau al-arbaa ni katika as-sahaba almubasharuna biljanna, masahaba waliobashiriwa pepo. Katika wao ni hao makhalifa wanne: Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo wale sita almubasharuna biljanna. Ashahid, yaqulu Sheikh Rabi' rahimahullah, ashahid anna aljannata mawjuda wa fiha qasrun li Umara raahu biainihi wa indahu hawrau tatawallau. Ushahidi wa hadithi hii ni kwamba pepo ipo, imeshaumbwa na ipo. Wa fiha qasrun li Umar, na katika pepo kuna jumba hilo la Umar. Raahu biainihi, Mtume aliliona kwa macho yake. Wa indahu haurau tatawallau, na mbele ya jumba hilo kuna haura anatawadha, mwanamke mmoja katika hurul ain anatawadha hapo. Wakadhalika raaitu lkauthara, pia Mtume anasema vile vile nimeona Kauthar. Fi hadithin sahihin annahu raa alkauthara, ni kwamba Mtume aliona Kauthar. Inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa alabtar. Kauthar ni pepo, ni mto ulioko peponi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemtunukia mto huo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadithin sahihin annahu raa alkauthara wa raa hawdahu, pia ameona birika yake. Wa huwa ala mimbarihi, na yuko juu ya mimbari yake akaona haudhi yake, birika yake. Qala inni arahu alan, mimi naiona hiyo haudhu hivi sasa. Watadhafarat aladilla ala wujudi aljanna, zimekithiri dalili za uwepo wa pepo kwamba pepo imeshaumbwa na ipo, kama vile moto umeshaumbwa na upo.
Qala Allahu ta'ala, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Mtume saa sallam alimuona mara nyingine Jibril kwa sura ile ya kimalaika, alimuona Jibril mara nyingine inda sidratil muntaha, hapo katika sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, hapo pia pana pepo ya makazi ya milele. Wa hadha min aladilla allati taridu au taruddu ma yaquluhu almu'tazila ad-dullal. Hii ni katika dalili ambazo taruddu ma yaquluhu almu'tazilatu ad-dullal, ni katika dalili za kuyarudi maneno wanayoyasema Mu'tazila waliopotea, alladhina yaqulun, wanaosema innal jannata wan nara ghairu makhluqataini. Mu'tazila moja katika vikundi vilivyopotea wanasema pepo na moto ghairu makhluqataini, havijaumbwa. Mu'tazila hawa ndio walio na maneno ya khalqul Qur'an, kwamba Qur'ani ni kiumbe nacho imeumbwa, wakati Qur'ani ni maneno ya dhati yake Allah azza wa jalla. Wao wanasema Qur'ani ni kiumbe. Kadhalika wanasema innal jannata wan nara ghairu makhluqataini, pepo na moto si vyenye kuumbwa. Wa inna wujudahuma min al'an abath, wanasema hivi uwepo wa pepo na moto sasa hivi ni mchezo. Wanasema hivyo Mu'tazila, wanasema wa inna wujudahuma min al'an abath, uwepo wa pepo na moto sasa hivi ni abath, ni mchezo. Qabbahahumullah wa qabbaha uqulahum, Allah wafanye vibaya na pia akili zao ziwe mbaya. Hawa Mu'tazila wanapinga vitu vingi sana. Hawa Mu'tazila itikadi zao chafu, vitu vingi sana vilivyothubutu katika Qur'an na Sunna wanavipinga hawa Mu'tazila. Qala Allahu ta'ala, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa wenye kumcha Allah. A'addaha Allah hayyaaha lilmuttaqin fahiya muhayyaatun muadda, pepo imeandaliwa kwa mwenye kumcha Allah, tayari Allah ameiandaa kwa muttaqin. Fahiya muhayyaatun muadda, kwa hiyo pepo tayari imeshaandaliwa na ipo. Wal adillatu kathira, na dalili ya hilo ni nyingi. Qala sallallahu alaihi wasallam, wattala'tu fi nnari faraaitu kadha wa kadha, niliangalia moto nikaona kadha wa kadha. Sio niliingia, Sheikh Kasiri, niliingia motoni, ittala'tu fi nnar, niliangalia katika moto, faraaitu kadha wa kadha, nikaona kadha wa kadha. Ittala'tu fi nnari fawajadtu akthara ahliha an-nisa, niliangalia katika moto nikaona wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Mtume anasema niliangalia katika moto nikapata wengi watu wa motoni ni wanawake. Wattala'tu ala aljanna fawajadtu akthara ahliha alfuqara, nikaangalia peponi nikapata wengi watu wa peponi ni mafakiri, alfuqara. Kama katika hadithi ile ya Mtume sallam aliposwalisha salatul Eid, kisha akenda katika upande wa wanawake na kuwapa da'wa hii, inni raaitukunna akthara ahli nnar. Mtume anawaambia wanawake, mimi nimewaona nyinyi ndio wengi wa watu wa motoni ni nyinyi wanawake. Kisha Mtume akabainisha sababu ya hilo. Mmoja katika wanawake akamuuliza Mtume, limadha ya Rasulullah, kwa nini sisi ndio wengi wa watu wa motoni? Qala tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir wa ma ra'aytu naqisati aqlin wa dinin akthara min dhi lubbin minkunna, nyinyi mnakithirisha laana, mnatoa laana sana, Mpaka wengine watoto wao pia wanawalani wanawake. Tukthirna la'na, mnakithirisha kulani nyinyi wanawake. Wanawake ni rahisi sana ndimi zao kulani. Kwa hiyo ni sababu ya kuwa wengi watu wa motoni ni wanawake. Kadhalik watakfurna al-ashir, mnawakanusha na kuwakufuru waume zenu. Mume kila anavyotoa kwa mwanamke, mke bado hajaridhia. Kila anachompa, nataka hiki ampa, nataka hiki amnunulia, nataka hiki amnunulia, lakini bado tu hajaridhika. Hadha huwa takfurna al-ashir. Hamjaoa nyinyi, mtakujaona. Bado hamjakuwa wanawake, hamjaoa eh? Mtakuja yaona yanaowaambia maneno ya Mtume, takfurna al-ashir, anawaambia wanawake hamridhii nyinyi, kila mnachopewa na mwanamume hamridhii, ndio takfurna al-ashir. Alafu anaambia sijaona watu wapungufu wa akili na dini kwa mtu mwanamume kuliko nyinyi. Nyinyi ni wapungufu wa dini, akili na dini. Upungufu wa akili ni vipi? Ni kwamba shahadatu rajulin bimraataini, ushahidi wa mwanamume mmoja kwa wanawake wawili, kuonesha kwamba hawa ni wapungufu wa nini? Wa akili. Sawa sawa. Upungufu wa dini ni vipi? Ni kwamba kila mwezi wao hawasali, hawafungi wanawake. Wanawake kila mwezi hawasali wala hawafungi. Hamjafahamu eh? Bado nyinyi ni wadogo. Bado nyinyi mko katika mko chekechea. Wanawake kila mwezi hawafungi wala hawasali. Ni haramu kufunga, ni haramu kusali, kwa sababu wanaingia katika siku zao. Sawa eh? Wanaingia katika zile siku zao. Mkija mkiwa wakubwa sawa sawa, mtajua. Ha, Ali. Tayib. Idhan hizi ni sababu Mtume sallam anawapa dawa wanawake. Mtume akamwambia tasaddaqna, toeni sadaka kwa sababu ya sababu hizi. Sababu hizi kwamba aliwaona wengi walioko motoni ni wanawake, akawatolea sababu hizi. Idhan kuonesha kwamba moto tayari umeshaumbwa na upo, pepo pia tayari imeshaumbwa na ipo. Kadhalika waqala Allahu ta'ala, dalili ya kwamba moto upo tayari umeumbwa, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto wanadhihirishiwa hawa makafiri asubuhi na jioni, moto unawateketeza makaburini. Hadha, hii ni kuthibitisha adhabu al-qabr. Aya hii inathibitisha adhabu al-qabri. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Siku kitakaposimama kiyama, Allah atawaambia malaika waingizeni hawa alu Firaun adhabu kali. Kwa hiyo adhabu na kinyume chake vinaanzia katika kuburi, katika makaburi. Adhabu na neema na starehe zinaanzia katika makaburi. Watu wema wataanza starehe zao tangu wako katika makaburi, na watu waovu nao makafiri wataanza adhabu zao kabla ya siku ya Kiyama makaburini mwao. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Faladillatu ala wujudi aljannati wan-nar, dalili ya uwepo wa pepo na moto. Wa anna aljannata wan-nara mawjudatani, na kuwa pepo na moto vipo, makhluqatani, vimeumbwa. Dalili hizo kathiratun jidda, ni nyingi sana. Minha ma dhakara hadha alimamu rahimahullah, katika dalili hizo Ni hizi alizotaja rahimahullah alimamu Ahmad, aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallam. Wa minha alayatu allati qulnaha lakum, katika dalili hizo ni hizi aya tulizowaambia, ni dalili za uwepo wa pepo, ni dalili za uwepo wa moto. Qala faman zaama annahuma lam tukhlaqa, anayedai kwamba pepo na moto havijaumbwa, fahuwa mukadhibun bilqurani wa ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyo amekadhibisha Quran, pia amekadhibisha hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ahsibuhu yu'minu biljannati wan nar. Alimamu Ahmad anasema simdhanii kwamba huyo anaamini pepo na moto. Anayesema kwamba pepo na moto hazijaumbwa, simdhanii kwamba anaamini pepo na moto huyo. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, waqad yakunu fi haulai dhullal almunharifin mutaawiluna la nukaffiruhum, huenda wakawepo katika hao wapotevu waliopotoka watu wenye kufanya tawil, hawa la nukaffiruhum, hatuwakufurishi. Kama wanafanya tawil na kuzifasiri aya hizi kwa tafsiri nyingine, hatuwakufurishi. Waqad yakunu fihim zindiqu alladhi yukadhibu fi'lan fayakunu zindiqan mukadhiba, na huwa akawepo katika hao zindiq, mnafik ambaye anakadhibisha moja kwa moja. Huyu ni mnafik mukadhiban, mwenye kukadhibisha aya na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As-salatu ala man mata min ahli alqibla walau kana mudhniba. Hii ni unwani nyingine, mlango mwingine unaosema as-salatu ala man mata min ahli alqibla, kumsalia kila aliyekufa katika Waislamu, walau kana mudhniba, hata kama alikuwa ni mwenye madhambi. As-salatu ala man mata min ahli alqibla, kumsalia aliyekufa katika Waislamu, walau kana mudhniba, hata kama ni mwenye madhambi. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, wa man mata min ahli alqibla muwahhidan yusalla alayhi, atakayekufa katika Waislamu hali ya kuwa ni muwahid, si mshirikina, ni mwenye kumpwekesha Allah, si mshirikina, yusalla alayhi, atasaliwa, wa yustaghfaru lahu, na ataombewa msamaha kwa Allah, wala yuhjabu anhu listighfaru, hatazuiliwa huyu kumwombea msamaha. Maadam amekufa ni muwahid, ni mwenye kumpwekesha Allah, si mwenye kumshirikisha Allah na vitu vingine, huyu atasaliwa, wa yustaghfaru lahu, ataombewa maghfira, wala yuhjabu anhu listighfaru, hatazuiliwa kuombewa maghfira. Wala tutraku salatu alayhi lidhambin adhnabahu, lidhambin adhnabahu, hata acha kuswaliwa huyu kwa dhambi aliyoifanya. Haitaachwa kuswaliwa huyu muislamu huyu lidhambin adhnabahu, kwa dhambi aliyoifanya, saghiran kana au kabira, iwe ni dhambi ndogo hiyo iliyokuwa aliyoifanya au dhambi kubwa. Amruhu ila Allahi ta'ala, jambo la madhambi liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Waislamu ni haki kumsalia muislamu mwenzao aliyekufa muwahidan, si mshirikina wala si kafiri. Ni katika haki za muislamu kwa muislamu mwenzake kumsalia. Kwa muislamu akifa ni muwahid, si mshirikina wala si kafiri, ni haki yake hii waislamu wenzake wamsalie, wamwombee maghfira kwa dhambi yoyote aliyoifanya, iwe amefanya dhambi kubwa au ndogo, maadam si mshirikina wala si kafiri, ana haki huyu kuswaliwa. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, fa'usatu almuslimin idha matu nusalli alaihim, wale waliowaasi Waislamu ambao ni watu wa maasi wakifa Tutawasalia. Fausatu lmuslimina idha matu nusalli alaihim, Waislamu ambao ni watu wa masia wakifariki, nusalli alaihim, tutawasalia. Alusatu la hatta law kanu mubtadia tajuzu salatu alaihim, hata wakiwa ni wazushi inafaa kuwasalia. Sawa sawa. Hatta law kanu mubtadia tajuzu salatu alaihim, hata ikiwa ni wazushi inafaa kuwasalia, lakini uzushi ule ambao ni mufasika. Bid'a ziko sampuli mbili, kuna bid'a mukaffira na bid'a mufassika. Bid'a ambazo zinatia katika ukafiri, hii haifai kuwasalia. Kama mtu ana bid'a ambayo ni mukaffira, inamtia katika ukafiri, huyu hafai kusaliwa. Lakini kama ana bid'a mufassika inamtia katika maasi tu, huyu yafaa kumsalia. Unielewa? Bid'a mukaffira ni kama ipi? Bid'a mukaffira ni kama kwenda kuwaomba maiti, ile ni bid'a mukaffira. Maiti hawaombwi, maiti wanafanya nini? Wanaombewa dua, si ndio? Kwa hiyo kwenda kuwaomba maiti, hiyo ni bid'a mukaffira. Umenielewa? Hiyo ndio bid'a mukaffira. Bid'a mufassika ni kama ile kusoma dua kwa pamoja baada ya swala la faradhi. Watu wa bid'a si wanatoa dua kwa pamoja, imamu anatoa dua, maamuma wanaitikia amin. Ile ni bid'a, lakini si mukaffira, ni mufassika. Kwa bid'a kama hii wanaswaliwa wenye bid'a hiyo mufassika, lakini wenye bid'a mukaffira hawasaliwi. Sawa sawa, eh? Qala lakin lilimami alla yusalli ala hadha alasi. Sheikh Rabia anasema fa'usatu almuslimina idha matu nusalli alaihim, Waislamu ambao ni watu wa maasi wakifariki tutawasalia. Thumma qala lakin lilimami alla yusalli ala hadha alasi, lakini yule imam kiongozi hatamsalia huyu muislamu asi. Kiongozi wa Waislamu hatamsalia huyu muislamu aliyekufa na ni asi, ni mtu wa maasi. Kama anna rasula sallallahu alaihi wasallam taraka salata ala alghali, Mtume sallam aliwacha kumsalia ghali, mwizi au mwenye khiana, aliwacha kumsalia. Mtume sallam aliwacha kumsalia mwizi, aliwacha kumsalia mwenye khiana. Rajulun ghalla famata walam yusalli alayhi, mtu alifanya khiana akaiba, Mtume sallam hakumsalia huyo. Waqala sallu ala sahibikum, lakini aliwaambia masahaba sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu huyu. Unielewa? Msalieni mwenzenu. Ni sahabi lakini alikuwa ni khain, ni sahabi lakini aliiba. Mtume hakumsalia huyo, akawaambia masahaba sallu ala sahibikum. Kwa hiyo yule imamu kiongozi hatamsalia mtu huyo Muislamu aliyekufa na dhambi hiyo kubwa ya khiana au wizi, lakini sisi wengine tutamsalia. Qala fi rajulin mata wa alayhi dainun, pia Mtume sallam kwa mtu aliyekufa na ana deni, anadaiwa. Faqala sallam sallu ala sahibikum, msalieni huyu mwenzenu. Pia huyu alikuwa na deni na Mtume sallam hakumsalia. Faqala Abu Qatada al-Ansari ana atahammalu dainahu. Baada ya Mtume kuambia masahaba msalieni huyu mwenzenu mwenye deni, mimi simsalie, akajitokeza sahabi jalil Abu Qatada al-Ansari faqala ana atahammalu dainahu, mimi nalibeba deni lake huyu. Alipojitwika deni hilo, fasalla alayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsalia huyo sahabi aliyekuwa na deni. Unaelewa?
Wanuhina ani salati ala alkuffar, tumekatazwa kuwasalia makafiri. Wanuhina ani salati ala alkuffar, tumekatazwa kuwasalia makafiri. Fala yusalla ala alkafir wala ala almunafiq, kafiri hasaliwi wala mnafiki hasaliwi. Kafiri hasaliwi, kadhalika mnafiki hasaliwi. Qala taala wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, usimsalie yoyote katika wao aliyekufa milele, usimsalie yoyote katika wao aliyekufa, wala usisimame juu ya kaburi yake ukamwombea. Kafiri haombewi, mnafiki haombewi. Idhan wala nusalli wala tusalli ala ahadin minhum ay min alkufar walmunafiqin mata abada wala taqum ala qabrihi. Kwa kafiri haombewi, mnafiki haombewi, mashia wakifa hawaombewi. Unaelewa? Mashia wanaingia katika wanafiki hawa, wanadhihirisha Uislamu, kumbe wanaficha ukafiri wao, bali wanadhihirisha ukafiri wao wa mashia, si ndio? Mashia wanadhihirisha ukafiri wao. Qala wassalatu ala alkafiri walmunafiq la tajuzu, kumsalia kafiri na mnafiki haifai. Walasi almubtadi'u ma dama fi dairati alislam, Muislamu ambaye ni asi mzushi, muda wa kwamba hao wako katika duara la Uislamu, walam najid fiha mukaffira, hatujapata kwao lenye kukufurisha. Qamat alayhi bihi alhujja, ikasimama hoja kwao. Fa innana nusalli alaiha, sisi tunamsalia huyo aliye katika duara la Uislamu. Walasi almubtadi, mtu asi mzushi. Qala walasi almubtadi au walasi walmubtadi, nuskha yenu inasemaje? Ma fi wao. Walasi almubtadi. Qala ma dama man wa man, ha? Qala ma dama man wa man, ha? Alwasi walmubtadi. Idhan walasi walmubtadi, hadha huwa sahih. Na muislamu ambaye ni asi na ni mzushi na mzushi, ma dama fi dairati lislam, muda wa kwamba hao wawili watu katika duara la Uislamu. Walam najid fihima mukaffira, hatukupata kwao lenye kukufurisha. Qamat alayhi bihi, qamat alayhima alhujja. Hizi dhamiri zimeletwa kwa ifradi, eh? Dhamiri zote hapa zimeletwa kwa ifradi. Qamat alayhi bihi alhujja, hoja ikasimama kwake. Fa innana nusalli alaiha, kaifa alaiha? Alaihima, sisi tutawasalia hao nani? Alasi, almuslimu alasi walmubtadi. Nusalli fa innana nusalli alaihima, tutawasalia. Lakin lilimami walilalimi alla yusalli alaihi, karudisha dhamiri kwa alaihi tena ha? Lakini kwa imamu kiongozi na kwa mwana wa chuoni wasiwasalie hao, uqubatan lahu au lahuma, kwa ajili ya kuadhibu. Waliyartadia nnasu an maasiyatihi, na ili watu wakome kumwasi Allah. In kana asiyan, ikiwa mtu ni asi, wa an bid'atihi, na akome awache bid'a zake. In kana mubtadia, akiwa ni mzushi. Wanaelewa hii kuacha imamu na kiongozi na mwanachuoni kuacha kuwasalia hao ili wakome Waislamu wakome na maasia, na pia wazushi wakome na bid'a zao. Wakiona kwamba kumbe wanawavyoni hawatawasalia, watakoma, watawacha bid'a zao. Liyartadia Waliyartadia nnasu an masiyatihi in kana asiyan wa an bid'atihi in kana mubtadia, lakin la namna'u nnasa an yusallu alayhi bal naqulu lahum sallu alayhi, lakini hatuwazuii watu kumsalia huyo muislamu asi, bali tunawaambia watu sallu alayhi, msalieni muislamu. Muislamu akifa ni asi, anasaliwa au hasaliwi? Asaliwa, sawa? Asaliwa, aombewa maghfira. Naam. Thumma qala Sheikh rahimahullahu ta'ala, الخاتمة: انتهينا والحمد لله رب العالمين. وبهذا المرور السريع نرجو أن نكون قد استفدنا، وأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله والإخلاص له والجد في تحصيل العلم والتمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومنهج السلف الصالح. يقول الشيخ ربيع رحمه الله تعالى: وبهذا المرور السريع نرجو أن نكون قد استفدنا. Kwa kupita huku kwa haraka haraka tunatarajia kwamba tumepata faida katika risala hii. Wa usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi wal ikhlasi lahu, naiusia nafsi yangu na nyinyi pia nakuhusieni kumcha Allah na kumtakasia yeye Allah ibada zake. Waljiddi fi tahsili lilm, na kujipinda katika kutafuta ilmu. Watamassuki bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pia na kuhusieni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa manhaji salafi salih, pia kushikamana na njia hii ya watu wema waliopita. Thumma qala rahimahullah, wa ana ansahukum bihifdhi hadha alkitabi alazim alsaghir alhajm alkabir alqadr, mimi pia nakupeni nasaha kuhifadhi kitabu hiki kitukufu kidogo lakini kikubwa kwa thamani yake. Usikum bihifdhihi wa tafahumihi, na kuhusieni kukihifadhi na kukifahamu. Wa minhu tantaliquna ila ma huwa awsa'u minhu min kutubi alaqaid allati dawwanaha aslafuna rahimahumullahu tabaraka wa taala. Kutokana na kitabu hiki nyinyi ndio mnaanza kwenda kwenye vitabu vikubwa zaidi kuliko hiki katika vitabu vya aqida, aqida ya ahli sunnati wal jamaa, vitabu ambavyo dawwanaha aslafuna rahimahumullahu tabaraka wa taala, wameviandika watu wema wetu waliopita rahimahumullahu taala, liilmihim bimakanati alaqida, kwa ujuzi wao mkubwa wa daraja ya aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa, wa makanati hadhihi alusul alazima, na daraja ya misingi hii mitukufu. Waqad taqaddama an Ahmada anna min man akhalla bi aslin min hadhihi alusul fahuwa laysa min ahli sunna. Imetangulia kutokana na Imam Ahmad kwamba anayeharibu msingi mmoja, anayewacha msingi mmoja katika misingi hii ya aqida, huyo si katika ahli sunna. Anayewacha msingi mmoja katika misingi ya manhaji ya salafi saleh, huyo hayuko katika ahli sunna. Na ndio maana hawa hizbiyun wamewacha misingi, hata kama ni mmoja katika misingi ya ahli sunna ya manhaji ya sunna, mtu akiwacha anatoka, bali amejitoa mwenyewe katika manhaji hii ya ahli sunna wal jamaa salafiyin. Qala fayumkinu an taj'alu mithla hadhihi al-usul miqyasan, inawezekana kujalia misingi hii ndiyo kiasi na ndiyo mizani lilfariq baina sunni sahih wa baina almubtadi. Inawezekana kujalia misingi hii ndiyo kiasi, ndiyo mizani yenye kufarikisha baina ya mtu wa sunna aliye sahihi na baina ya mzushi. Walau hasaba nafsahu wa adkhala nafsahu fi ahli sunna, Hata kama ameihisabu nafsi yake na kuiingiza nafsi yake katika Ahlusunna, lakini uhalisia ni kwamba si katika Ahlusunna, kwa sababu amewacha msingi katika misingi hii. Fa inna bihadhihi alusul yugharbalu wa yufarraqu baina ahli sunna wal jamaa, kwa sababu kwa misingi hii yugharbalu wa yufarraqu baina ahli sunna wal jamaa, huchekechwa na hufarikishwa baina ahli sunna wal jamaa. Wa ta'rifuna anna min usulihim alwalaa walbara, na nini mnajua katika misingi ya ahli sunna wal jamaa alwalaa walbara, kuwapenda waumini na kuwachukia wasiokuwa waumini. Wa min usulihim, pia ni katika misingi ya ahli sunna bughdhu ahli albid'a watahdhiru minhu, kuwachukia watu wa bid'a na kutahadhari nao na kutahadharisha Waislamu na watu wa bid'a. Hii ni katika misingi ya ahli sunna, bughdhu ahli albid'a watahdhiru minhum, kuwachukia wazushi na kutahadharisha Waislamu na wazushi. Wahaka adadun adhimun min a'immati lislam hadha al-asla wa qarraruhu, wamenukuu wengi idadi kubwa katika maimamu Waislamu wameunukuu msingi huu, waqarraruhu, na kuuthibitisha. Msingi gani? Wa alwala walbara, na kuwachukia wazushi na kutahadharisha Waislamu na wazushi hao. Fanasalu llaha an yuthabbitana wa iyyakum ala dinihi wa hadihi wa ala sunnati nabiyihi. Tunamwomba Allah atupe thabati sisi na nyinyi, atupe thabati juu ya dini yake na mwongozo wake, pia atupe thabati katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa ala liltizami bihadhihi alusul allati awradaha hadha alimamu fi hadhihi alrisalati alsaghirati alhajmi alkabirati alqadri. Pia atupe iltizam, tulazimiane na misingi hii aliyoitaja imamu huyu alimamu Ahmad katika risala hii ndogo, ambapo ni risala kubwa kwa thamani. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa thabbatana ala sunnati wal huda inna rabbana lasamiu du'a wa nastawdi'u Allaha dinakum wa amanatakum. As'ilatu ad-dars. As-su'alu al-awwal qala hal man yaruddu tafsir Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Swali la kwanza linasema, je, anairudi na kuikataa tafsiri Ibn Abbas katika maneno ya Allah wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun? Allah anasema asiye hukumu hukumu aliyoiteremsha Allah, hao ndiyo makafiri. Wasiohukumu kwa hukumu hii aliyoiteremsha Allah, hao ni makafiri. Wayaqulu al-ayatu ala itlaqiha, huyu anasema kwamba aya hiyo inaachiliwa, wala yajuzu takhsisuha, haifai aya hii kuifanya ni khas. Walhakimu bighairi ma anzala Allahu kafirun mutlaqan, anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah huyo ni kafir mutlaqan kwa hali zote. Hal yu'tabaru hadha ar-rajulu min al-khawarij, je, anazingatiwa mtu huyu ni katika makhawarij anayesema kwamba aya hii ni hivi hivi alivyoiteremsha Allah bila kuifasiri vingine? Tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hii aya hii anasema kwamba Ibn Abbas, hii ni kufrun duna kufrin, sio ukafiri moja kwa moja. Ana maana kwamba kadhi Muislamu, hakimu Muislamu akahukumu hukumu ambayo siyo ya Allah, lakini kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya kupenda dunia, huyu hai kafiri moja kwa moja. Tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, mwanielewa? Qala ta'ala waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Sasa Ibn Abbas anasema anayehukumu kwa hukumu ambayo sio ya Allah, Akahukumu kwa hukumu nyingine, lakini nia yake ni kwamba ni kwa sababu ya dunia, si kwa sababu ya kwamba hukumu ya Allah ni makosa, la, si kwa sababu hukumu ya Allah haifai, la, anajua kwamba hukumu ya Allah ndiyo ya sawa, lakini kwa sababu ya dunia na kupenda mali ndiyo amehukumu vingine. Huyu hawi kafiri moja kwa moja, ni kufrun duna kufrin. Mwanaelewa vizuri? Mwelewa ye? Hadha huwa tafsiru Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sasa Sheikh anauliza, asema swali hili kwamba je, anayesema kwamba tafsiri ya Ibn Abbas ni makosa, kwamba kila anayehukumu kwa isiyokuwa hukumu ya Allah ni kafiri, ni kafiri moja kwa moja, sawa anahukumu kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya vipi, huyo ni kafiri moja kwa moja. Je, anayefasiri hivyo ni katika makhawarij? Aljawabu, Sheikh Rabi anasema aljawabu la shakka anna hadha maslakul khawarij, hakuna shaka kwamba hii ndiyo manhaji ya makhawarij. Hiyo kufasiri kwamba huyo ni kafiri moja kwa moja ndiyo njia, ndiyo manhaji ya makhawarij. Falladhi yukhalifu a'immata tafsir wa ala ra'sihim Ibn Abbas wa yukhalifu a'immata alhadithi wassunna wa a'immata alaqida walmanhaj as-salafi fi mithli hadhihi alahkam alkhatira wa hadhihi alusul alazima fala shakka annahu qad ikhtara tariqan ghayra tariqati ahli sunnati wal jamaa wa manhajan ghayra manhaji ahli sunnati wal jamaa wa ghayra manhaji rasikhina fil ilmi. Hapana shaka kwamba hii ndiyo njia ya makhawarij. Makhawarij wanawakufurisha mahukamu wote, makhawarij wanawakufurisha Waislamu wote ambao ni mahakimu, wanawakufurisha maraisi wote, hata kama ni Waislamu, makhawarij wanawakufurisha. Sasa hii ndiyo njia ya makhawarij. Kwa hiyo anayekhalifu tafsiri ya maimamu wa Waislamu wa ala rasihim Ibnu Abbas, rasul mufassirin Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ambaye Mtume sallam alimuombea huyu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo yoyote anayekhalif tafsiri ya a'immatu tafsir min as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim wa yukhalifu a'immata al-hadithi wa sunna, na yoyote anayekhalif maimamu wa hadithi na sunna, wa a'immata al-aqida wal manhaj as-salafi, anayekhalif a'immatu al-aqida, maimamu wa aqida na manhaj as-salafi fi mithli hadhihi al-ahkam al-khatira, akawakhalif na kuwapinga katika mfano wa hukumu hizi za hatari, wa hadhihi al-usul al-azima, akakhalif katika misingi hii mikubwa, fala shakka annahu qad ikhtara tariqan ghayra tariqi ahli sunnah wal jamaa, bila shaka huyo amekhitari njia nyingine isiyokuwa njia ya ahli sunna wal jamaa. Pia amekhitari manhajan ghaira manhaji ahli sunnah wal jamaa, amekhitari njia nyingine isiyokuwa njia ya ahli sunna wal jamaa, wa ghaira manhaji arrasikhina fil ilmi, pia amekhitari njia nyingine isiyokuwa njia hii ya wale arrasikhina fil ilmi. Fayajibu ala haulai an yatubu ila Allahi taala, kwa ni lazima kwa hawa watubie kwa Allah azza wa jalla. Fabnu Abbasin radhiyallahu anhuma turjumanu lquran wa habru hadhihi lumma. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ndiye mfasiri wa Qurani na ndiye mwana wa chuoni wa ummati huu. Wasallama lahu kibaru sahaba, wakubwa wa masahaba wamejisalimisha kwake, wakamkubali kwamba Ibnu Abbas ndiye mfasiri mkubwa wa Qur'ani na hadithi. Sallamu lahu biimamatihi, wamejisalimisha kwake kwa uongozi wake, wa jalalatihi, na utukufu wake, wa fiqhihi fi dini llahi azza wa jalla, na ilmu yake katika dini ya Allah azza wa jalla. Waqad daa lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bilfiqhi fi ddini radhiyallahu anhuma.
Mtume saa sallam alimwombea fiqhi, ujuzi wa dini huu Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Wasara ala nahjihi aimmatul islami almu'tabarin, wakienda katika njia yake viongozi wa Islamu wanaozingatiwa. Wa khalafahu alkhawariju fi tafsiri hadhihi alaya wa ghairiha, makhawarij wamemkhalifu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika tafsiri ya aya hii pia aya nyingine. Makhawariji itikadi yao kubwa ni ipi? Nani anajua itikadi kubwa ya makhawariji ni ipi? Kuwakhalifu viongozi na kuwapinga viongozi na kuwakashifu viongozi na kuwalani viongozi na kuwakufurisha viongozi. Hii ndio itikadi kubwa ya makhawariji. Qala walaysa bigharibin min ahli albid'a an yukhalifu sahaba, sio jambo la ajabu, si jambo la kushangaza hawa watu wa bid'a kuwakhalifu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, bal an yukhalifu alkitaba wassunna, sio jambo geni makhawarij kukhalif Qur'ani na hadithi. Naam. Qala Sheikh, naam, wa ana adhkuru anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wasafa al-khawarija. Mimi nataja, nakumbuka na nataja kwamba Mtume sallam aliwasifu makhawarij biannahum ahdathul asnani sufahaul ahlam, ni vijana wadogo wadogo, sufahaul ahlam, wapumbavu wa akili. Sawa, eh? Mtume amewasifu hivi ahdathul asnan, umri wao ni mdogo, vijana wadogo wadogo, sufahaul ahlam, wapumbavu wa akili. Qala Sheikh, araftum walladhina yufassiruna hadhihi tafsirat alana sufahaul ahlami hudathaul asnan, hawa wanaofasiri tafsiri hizi potofu ni wapumbavu wa akili, ni vijana wadogo wadogo. Warasulu alayhi salatu wassalam yaqul halaku ummati ala yadai ughailima sufahail ahlam, kuangamia kwa ummati wangu kuko katika mikono ya vijana wadogo wadogo wapumbavu wa akili. Halaku ummati ala yadai ughailima sufahail ahlam. Alan yaqulun alshabab alshabab, alsahwa alsahwa, ahliku lumma, udkhuluha fi dawama, fi mataha, fi alaqaid, fi alahkam, fi ddima, fi lamwal, ahliku lumma dinan dinan wa dunya. Asema sasa hivi yaqulun alshabab alshabab, yani lazimini na vijana, lazimianini na vijana, assahwa, muamko muamko, ahlikul umma, uangamizeni umma, adkhiluha fi dawama, fi matahati alaqaid, fi alaqaid, fi alahkam, fi ddima, fi alamwal, ahlikul ummata dinan wa dunya, uangamizeni umma dini na dunia. Fa ana ara anna hadha alhaditha ba'dhuhum yahmiluhu ala Bani Umayya, baadhi yao inawapelekea kwa Bani Umayya. Walakin ara annahu yaltaqi ma hadithi wasfi alkhawarij biannahum ahdathu alasnan sufahau alahlam. Si walikuwepo vijana wa kikhawarij juzi juzi hapa miaka iliyopita? Hamkuwapo nyinyi, ilikuwa mjazaliwa. Walikuwepo hapa, wakawa wanateka misikiti mmoja baada ya mwingine, vijana wa kikhawarij wanateka misikiti kule mjini, wakaleta zahma kubwa, ni tukana maraisi, kashifu maraisi katika manabir, mimbar, halafu hatimaye walimalizwa kama wadudu pia kimya. Ndio wanavyotakiwa, ndio faida ya ukhawariji huo. Idhan falau tanawala shababan min quraishin la yuflit minhum ghairuhum, lau ingewakusanya vijana wa Quraish asingeponyoka katika wao yoyote. Fa inna alhaditha kama qultu lakum yaltaqi ma hadithi wasfi alkhawarij biannahum hudathau alasnan sufahau alahlam.
Hadithi hii inakutana pamoja na hadithi ya kuwasifu makhawarij, kuwataja makhawarij kwamba ni vijana wenye umri mdogo, wapumbavu wa akili, uquluhum sakhifa, akili zao ni sakhifa, ni duni. Wa min sakhafihim annahum la ya'bauna bitafsiri sahaba, katika uduni wa akili zao ni kwamba hawajali tafsiri za masahaba, tafsiri za masahaba hawazijali makhawarij. Wala bifiqhi sahaba, wala hawajali ilmu ya masahaba. Wala bifiqhi ulamai lumma, wala hawajali ilmu za maulamaa wa umma. Wala biaimmati ahli sunna, wala hawajali ilmu za viongozi wa ahli sunna. Shaqau lahum tariqan, wamewapasulia njia. Bal naqul saru masara ulaika alkhawarij alladhina wasafahum ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam biannahum ahdathu al-asnan sufahau al-ahlam. Wamekwenda wamefuata mrengo wa makhawarij ambao Mtume sallam amewasifu kuwa ni vijana wenye umri mdogo, wapumbavu wa akili. Qalu alghuwailim walghulayim, walghulayim tasghiri ya ghulam, alghulayim kijana, walghulayim walghuwailim yutlaqu ala naqisi alaqli. Hii ghuwailim na ghulayim anaitwa yule mpungufu wa akili na dini. Haulai hadhihi sifatuhum bisaraha, hawa makhawarij hizi ndiyo sifa zao kwa uwazi. Fanasalu llaha an yuafiya alummata min sharrihim, tunamwomba Allah auondolee ummati huu shari zao hawa makhawarij. Alulamau indahum jawasisu wa umalau, maulamaa kwa hawa makhawarij ni majasusi. Maulamaa wote wanaoita majasusi wa serikali. Makhawarij wanaita maulamaa ni majasusi wa serikali, ila akhiri. Wanafaru nnasa min alulama, wanawachukiza watu na maulama. Warabatuhum bisufahai lahlami ahdathi lasnan, wanawafunganisha na wapumbavu wa akili, vijana wenye umri mdogo. Wa biaimmati lbidai waldhalal min alkhawarij walrawafid, wanaunganisha na maimamu viongozi wa bid'a na wa upotevu ambao ni makhawarij na rawafid. Assualu thani, hal yasawna nahnu tulab alilm السكوت عن المبتدعة ونربي الطلاب والشباب على منهج السلف دون ذكر المبتدعة بأسمائهم؟ Je, inajuzu kwetu sisi wanafunzi wa ilmu, sisi wanafunzi kuwanyamazia hawa wazushi na tuwalee wanafunzi wetu na vijana kwa manhaji salafi salih bila kuwataja hawa wazushi kwa majina yao? Je, tuwalee wanafunzi wetu na vijana kwa manhaji salafi salih bila kuwataja wazushi kwa majina yao? Mwelewa hili swali? Sheikh Rabi anaulizwa swali hili. Aljawabu, Sheikh Rabi rahimahullah anasema wallahi yudhkaruna biawsafihim wa yudhkaruna biasmaihim idha da'at alhaja, na hapa kwa Allah watatajwa kwa sifa zao na pia watatajwa kwa majina yao ikipelekea haja mahitaji ya hilo. Ikiwa kuna kuhitajia hilo, watatajwa wazushi kwa sifa zao na majina yao, mmoja baada ya mwingine. Fulani ni mzushi, tahadharini naye. Fulani ni mzushi, tahadharini naye. Fulani ni hizbi, tahadharini naye. Ikihitajika hilo, watajwe kwa majina yao ili Waislamu watahadharishwe na hawa wazushi na hizbiyun. Unaelewa? Fa idha tasadda fulanun lizaama wa qiyadati al-umma washabab ويجرهم إلى الباطل يذكر باسمه إذا دعت الحاجة إلى ذكر اسمه فلا بد من ذكر اسمه. Fulan akienda mbele, akiwa yuko mbele ya uongozi, na kwamba yeye anaongoza umma na anaongoza vijana na anawavuta kwenye batili, anawapeleka vijana kwenye batili, Huyu yudhkaru bismihi, anatajwa kwa jina lake. Idha da'at alhajatu ila dhikri ismihi, ikiwa kutahitajika kutajwa jina lake, fala budda min dhikri ismihi, lazima litajwe jina lake kwamba huyu anapoteza watu, tahadharini naye. Unaelewa? Thumma qala Sheikh, wa bilmunasaba ahadu salafiyin fi Masr, mmoja katika salafiyin kule Masri kule, kana yudarrisu, alikuwa akifundisha. Wa hakadha umumat wa umumat fama yafahamun, hivi hivi anaelezea jambo kwa ujumla kwa ujumla, watu hawamfahamu. Thumma bada yusarrihu biljamaat, kisha akaanza kubainisha vile vikundi vikundi potofu, wa bil ashkhas, akawa anawataja watu mmoja mmoja wazushi. Qalu lish ya sheikh ma allamtana min alawwal, wanafunzi wake wakamuuliza, vipi shekhe, mbona hujatufundisha tangu mwanzo? Qala ana kuntu utikum kathiran min ad-durus, mimi nilikuwa nikiwapa durusi nyingi, masomo mengi. Wa aqulu lakum kadha wa aqulu lakum kadha, naambia kadha wa kadha. Qalu wallahi ma fahimna, ilikuwa akiwatajia kwa ujumla tu, halafu akawa anawataja mmoja baada ya mwingine wazushi na hizbiyin. Wakasema wallahi ma fahimna, ulipokuwa unawataja kwa ujumla sisi hatujafahamu. Darasna kitaba alfiraqi walmadhahibi wa hafidhnahu hifdhan, tumesoma kitabu cha firaq kuonesha vikundi hivi potofu, walmadhahibi almubtadia wa hafidhnahu hifdhan, tumevihifadhi vitabu hivyo kuvihifadhi. Wama dhakaru alfiraqa almuasira, lakini hawakutaja vikundi hivi vya kisasa, at-tabligh wal-ikhwan wa ghayrahum, ma dhakarahum alulama, maulama hawajawatajia vikundi hivi, jamaatu tabligh wal ikhwanu almuslimun, hawajawatajia vikundi hivi. Fama narahum mubtadia hatta tala'na ala halihim wa darasnahum faraaina dharurata dhikrihim. Asema hatukuona kwamba hawa ni wazushi mpaka tulipojua hali zao, tukawasoma, tukaona dharura ya kutajwa vikundi hivi potofu vya Jamaatu Tabligh na Ikhwan Muslimun na wengineo katika wazushi na hizbiyun. Kwa hiyo ikihitajika kutajwa, wanatajwa ili watahadharishwe watu, umma utahadharishwe na watu hawa wazushi na hawa hizbiyun. Qala falhamdulillahi, yani almashaikha alladhina kanu yatahashawna dhikrahum saru yusarrihuna biasmaihim. Walillahi alhamdu, anakusudia mashekhe ambao walikuwa hawataji hao wazushi, wakawa sasa wanawataja waziwazi kwa majina yao. Walillahi alhamdu. Wa hadha wajib, na hii ni lazima. Yani idha kana ma fi khatar la ba'sa la da'iya lidhikri alasma, ikiwa hakuna hatari sio vibaya la da'iya lidhikri alasma, yani hakuna haja ya kuwataja majina yao. Lakini idha kana fihi khatar, ikiwa kuna hatari, wa hum yajuruna shababa fi awsatihim, wanawavuta vijana katikati yao, bali yakhudhuna biazimmatihim, wanachukua uongozi wa vijana, bali yuharibuna bihim ala sunna, wanapiga vita kupitia vijana ahlu sunna. Fayajibu dhikru asmaihim, ni lazima kutaja majina yao. Yudhkaru asmauhum, hutajwa majina yao, wala karamata lahum. Qalu ila aljahim ya ibn Uthaymin, makhawarij wanasema hivyo, ila aljahim ya ibn Uthaymin khalidan mukhalladan fiha abadan anta watba'uk, wanasema hivyo makhawarij. Yani Ibn Uthaymin anakwenda motoni hali ya kukaa milele humo abadan, wewe na wafuasi wako. Wanamwambia nani? Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah. Hadhihi nadhratuhum ila alulama ya'tabirunahum kuffara, mazingatio huu ndio mtazamo wao kwa maulamaa, wanawazingatia maulamaa ni makafiri. Haulai khawarij, yani fi ghayati alghilza, nasalu Allah alafiya. Makhawariji hawa wako katika ghayati alghilza, Katika ukali mkubwa. Nasalullaha alafia.